Kwanza tunamshukuru sana afisa maendeleo kwa uhamasishaji aliotuhamasisha, tunashukuru sana manake tumeacha kazi ambayo ile kazi kwanza ilikuwa ina maumivu, maana unafanya kazi ngumu kuzamia mchanga kwenye maji, yani ni kitu kimoja tena, alafu kuna mamba, yani ni kitu kimoja kizito sana. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa sana upande wa serikali na mhamasishaji wetu mkuu. Watu tulikwenda kuchimba siku moja mchanga. Sasa kuna mmoja yeye alitangulia, akasema tu watu twendeni kwa pamoja, akasema ngoja mimi nitangulie. Mpaka sisi tunafika pale tunakuta nguo yule mwenzetu, ah, huyu bwana kenda wapi? Labda kenda kujisaidia au kenda wapi huyu? Tukatafuta bwana, tulishinda kuda kutafuta, hatukuchimba mchanga siku hiyo, hatukumuona yule bwana. Mpaka siku ya pili yake ndio tunakuta kipande cha mguu ashaliwa.
Tulianza kwa kuhamasisha kutokana na kuona kwamba kuna uharibifu mkubwa wa vyanzo vya maji hasa katika maeneo ya mto Zigi. Kwa hiyo tulihamasisha wananchi, na ni moja ya kikundi ambacho kiko hapa kinafanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo tulikihamasisha kuacha kufanya shughuli za uchimbaji wa mchanga, lakini baada ya kukihamasisha walitaka kupatiwa shughuli mbadala ambayo itawawezesha wao kuacha kazi zile wanazozifanya mtoni. Kwa hiyo baada ya kukubaliana kwamba wataacha, ndio tukaweza wakaibua mradi wa bwawa la samaki, kujengewa mradi wa ufugaji wa samaki, na tukawajengea, na kwa sasa ule uharibifu kwa kiasi kikubwa umepungua na ukielekea kwenye kuisha.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunaona kwamba sasa kama tunataka kweli kuhifadhi mazingira na mazingira yetu yawe endelevu, isiwe tu kusema kwamba sasa ni sheria au ni vitu gani. Hapana, wananchi waelimishwe kama mnavyofanya wao wenyewe, alafu waelezwe kwamba mbadala wake tufanye hivi, tufanye kitu cha kufanya nini, cha kupata kuondesha, kupandisha kipato, lakini wakati huo huo tunatunza nini? Mazingira. Na watu wakishahamasika watakuwa wanafanya wenyewe bila shuruti, na wataendelea kufanya na kuongeza, na watu wengine watazidi kuongezeka. Kwa hiyo nafikiri huo ndio wito kama ulivyozungumza kwa taifa nzima.
Kumbe basi niseme tu kwamba miradi ya ufugaji samaki ni miradi ambayo ni tija na ni miradi ambayo ni alternative katika swala zima la utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo wito wangu, naomba sana wadau wote katika hii miradi, sisi sekta ya uvuvi naomba tuhusishwe. Pale wizarani tumeunda idara maalum ambayo ina mkurugenzi na wataalamu wake ambayo inashiriki katika swala zima la kusimamia hii miradi ya ufugaji samaki ili iwe na tija.